Sijui kama kuna jambo lilikwama kidogo katika yale ya awali, kwa sababu hatuwezi kwenda mbele bila kureflect kidogo kwenye yale tuliyokubaliana. Nadhani kijana alienda kama yalivyo.
Mheshimiwa, ulisema kwamba nyumba ilikabidhiwa na kwamba turudi nyumbani, mimi niendelee kukaa pale kwa sababu wadogo zangu wanasoma na mama yuko rumande.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini haikuwa hivyo kwa sababu kwanza sikuweza kurudi nyumbani kwa sababu ya hofu, kama nilivyosema kwamba hawa ndugu hawajapenda kitendo cha mimi kutokea kwenye media na kutamka na kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Hivyo usalama wangu uko hatiani. Na kingine tu ni kwamba mheshimiwa, hiyo nyumba ambayo umesema turudi imeorodheshwa kwenye faili la wao, yani wameorodhesha kwamba nataka wamilikishwe pamoja na magari, mashamba, nyumba, hoteli, migodi na kila kitu. Sasa mheshimiwa, narudije pale wakati bado nyumba wanaitaka kumilikishwa? Na cha pili mheshimiwa, siwezi kurudi pale kwa sababu ndugu zangu bado wako shule wanasoma na mama yangu yuko rumande amesingiziwa na kesi ya mauaji ambao hawa ndugu wamemiliki.
Sawa.
Ndio.
Jamani, niombe jambo. Tunapoyaongea haya mambo tuvumiliane. Mshaelewa? Tusigune, tusiwe na miemko, tuvumiliane. Lakini kama ilivyo utaratibu wetu, una jambo unanyosha tu kidole. Msipokubali kuondoa vishoka, msipokubali kuondoa mabushiloya, msipokubali kuondoa watu ambao wanataka kunufaika na hizi mali wao wenyewe, hamtalimaliza hili swala. Hili swala litakwisha kama nyinyi mtaridhiana wenyewe. Mwanangu, kuna nini? Kuna hiki, tufanyeje? Tufanye hiki. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na mambo haya yanaishaga tu, yani automatically. Lakini mkiendelea hivi, kwanza mali sio zenu, mwenye mali ashakufa. Umeelewa? Umemzaa mtoto, kakupambana, kakujengea kule, kakupa vitu vidogo alivyo navyo, biashara imekwisha. We baba kakuzaa, kakupa elimu, kapambana na hali yako. That is it. Lakini tunapobaki wote, narudia kusema huyo marehemu huko aliko, awe peponi awe motoni, anatushangaa. Anatushangaa, yani anasema hawa watu siwaelewi. Jamani, mimi nalifunga hilo swala. Tunalifunga hilo swala kwa kukubaliana kwamba nyumba ilirudi kwa watoto wakae, na maelekezo yangu watoto wote wa marehemu wataishi wapi? Pale. Mamao akitoka gerezani ataishi wapi? Pale. Baba na babu na bibi na nani wanaotaka kwenda pale wanakwenda kama Erasto alivyokuwa yuko hai. Tulisema lile eneo maisha yataendelea kama vile Erasto yupo. Marafiki wa Erasto watakwenda, ndugu wa Erasto watakwenda, watoto wa Erasto watakaa, umeelewa? Anayetaka kuja kulala analala siku mbili anaondoka, umeelewa? Tulikubaliana maisha yale yaendelee kama yalivyo katika eneo lile, katika nyumba, kwa sababu nyote mlikubali kwamba mpaka marehemu anakufa, marehemu alifia akiwa pale, na mpaka marehemu anakufa, marehemu alikufa akiwa na watoto wake, akiwa na ndugu zake, akiwa na jamaa zake. Kwa hiyo tukakubaliana utaratibu ule aliokuwa nao marehemu uendelee kama ulivyo. Yule mama akitoka gerezani anajua nina nyumba anaenda kufanya nini? Kukaa. Watoto wakitoka Ulaya huko shuleni wanajua wana nyumba wanaenda kufanya nini? Kufikia. Baba akizunguka zunguka mjini hapa Arusha kabla hajaenda Mbuguni anajua kuna nyumba anaenda kufanya nini? Kula chakula. Tulikubaliana hivyo kwa lengo la kufanya nini? La kusogeza mbele maisha. Kwa sababu marehemu ana watoto, ana ndugu upande wa mama, ana ndugu upande wa baba, na nyinyi mnajua nyumba ile ilikuwa inajaa, ndio maana Erasto akajenga mpaka vile vyumba vya nje vile. Tukakubaliana maisha yale yafanye nini? Yaendelee. Na ndio msimamo wetu serikali. Hiyo hofu haipo. Mama na baba wameshasema nyumba ile sio sehemu ya mirathi. Hiyo amendments yapo, ndio maana mara baada ya kikao hiki tutafanya amendments pia. Umeelewa? Lakini utaratibu wa maisha ya ile nyumba unafanya nini? Unaendelea kama kawaida.
Kweli kabisa.
Na mimi niombe, nikitamka jambo serikali, kama kuna mtu anaona halielewi, rudi kwangu. Usiende huko mtaani. Na mimi niwaombe jambo kwa kuwa liko kwangu, basi sasa tutumie utaratibu rasmi wa kiserikali.
Huridhiki, niandikie, nipigie simu DC, kuna kitu ulisema lakini I'm not comfortable. Tutakuita hapa, tutalitatua tena, tutakwenda wapi? Lakini jambo likishakuja serikalini, mkaanza kuzunguka huko, unajua, mimi naona, mimi nimeona kwenye social media pamoja na DC kuruhusu, bado imeshindikana. Nikasema sema anyway, litakuja kwangu officially au ni radio mbao. Lakini waombe, mambo haya ni mazito. Tukianza kuyapeleka mitaani huko, ukikaa na mtu akamwambia unajua pale DC yule unajua, mkiruhusu hiyo hali hatutakwenda. Katika hili niombe kabisa, yani sihitaji comment, msimamo wa wilaya unabaki kama ulivyo. Sisi tumekubaliana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.